Vanessa Mdee na Cyril ama Kamikaze wameingia kwenye mapishano ambayo yamepelekea kutokuelewana kwa wawili hawa. Utakumbuka Cyril alikuwa ni kama shemeji kwa Vanessa Mdee kipindi ambapo Vanessa yuko na Jux, na Cyril ama Kamikaze ni rafiki wa karibu sana na Jux, na hata kipindi cha hivi karibuni Jux na Naika walivyokuwa kila bata huko, wameenda mbugani, wakaenda Zanzibar, sehemu zote hizo walikuwa na yeye Kamikaze alikuwepo, au sio? Sasa kuna interview ambayo Vanessa Mdee alifanyiwa kupitia Social Buzz ya Clouds FM, ambapo aliulizwa kuhusiana na yeye kumunfollow Kamikaze huko Instagram, ambapo aliweza kujibu majibu ya kwamba kuna kitu ambacho anaona Kamikaze alimkosea, that's why akaamua kuchukua uamuzi huo. Labda kwanza tusikie kwanza kile ambacho alikisema Vanessa Mdee wakati anaulizwa hivyo.
Hivi ngoja nikuulize swali. How do people know when something unfollows? How? How? Mnajuaje mtu aki unfollow? Ah, okay, so amesema kuna kitu amepost alinikera. Sipendi mwanaume ambao ana tabia za kike. Yeah. Kuna post aliweka ambao sikuipendelea, so nika unfollow. Yeah. Ni post na maneno aliyokuwa anazungumza ndani. Yeah.
Well, Vanessa anasema kwamba kuna posti ambayo Cyril ama Kamikaze aliiposti ilimkera. Hili ndo lilifanya yeye aweze kumunfollow, na hapa anamuita kwamba jamaa ana tabia za kike. Sasa baada ya Vanessa Mdee kutoa majibu hayo kupitia Social Buzz ya Clouds FM na kumuita Kamikaze ama aliyekuwa shemeji yake kama ana tabia za kike, Cyril ameposti amesema mambo ya kike ama tabia za kike, tabia za kike, au sio? Cyril ameweza kuposti kupitia Instagram yake, ambapo hapa ameweka picha ambayo inamuonesha akiwa kama anasoma kitu hivi kwenye simu yake, alafu akaandika, mara nyingi personality au tabia ya mtu inajulikana pale akiongea, kwa maana tunaamini kinachotoka mdomoni ndicho kilichofikirika kichwani, so tujitahidi sana kuchunga midomo yetu tukiwa na stress au hasira. Hashtag Jumanne njema, hashtag Demivida. Demivida by the way ndio wimbo wake. Sasa watu wengi waliopita kwenye comments hapa wamekuwa wakiona wanamtag sana Vanessa Mdee kwa sababu kwa hiki alichokiandika ni kama kujibu kile ambacho alikiongea Vanessa Mdee kwenye mazungumzo haya kuhusiana na yeye kumunfollow.
Ya, ukiangalia matukio yote mawili, tukio la Vanessa Mdee lakini pia tukio la Kamikaze kuandika hiyo caption yake, ni wazi kabisa kuna kujibizana kati ya watu hao wawili. Lakini labda nizungumze kitu kimoja. Mimi naona kuna kitu ambacho kilikuwepo nyuma kabla ya Vanessa kuulizwa kuhusu kumunfollow Kamikaze, kwamba kuna sababu ya msingi ambayo ilipelekea kati ya wawili hawa kutokuelewana. Njia rahisi ya kutambua kwamba pengine kuna vuta ni kuvute hapa, angalia majibu yao wote wawili. Vanessa Mdee the ambavyo amezungumza, lakini pia post ya Kamikaze hajamtaja mtu, lakini moja kwa moja tayari tunaona nini ambacho amekijibu, maana baadhi ya mashabiki wameenda kucomment pale wakimtaja Vanessa Mdee kwa kile ambacho pengine amekizungumza, na unajua hakuna kauli nzito ambayo ameizungumza Vanessa kama kusema apendi mwanaume mwenye tabia za kike. Unaona, sasa unajiuliza nini hasa kimepelekea kuwa na shida kati ya wawili. Unafahamu ni mashemeji wa zamani, unajua zile Vanessa alikuwa ni shemeji wa Kamikaze kwa zamani. Sasa unaona kabisa inakuwaje hapo tena kuna sintofahamu kati ya wawili hawa. So mimi sijajua hasa nini ambacho pengine kitafuata baada ya hili, kwa sababu ni kauli ambazo kikweli ukiziangalia kwa mimi binafsi au wewe, kwa mfano mtu anasema sipendi mtu mwenye tabia fulani za kike, unajua zile, afu ni kwenye public, wamesikiza watu wengi kwenye media, lazima Kamikaze imemkata. Ndio maana pia akaamua kuitamka hivyo, japokuwa ameijibu kistaarabu kidogo. Umeona kusema kwamba mtu akiwa anazungumza utamsoma tu akili yake inawaza nini, kwamba akili ya mtu utaifahamu kwa kupitia matamshi yake ambayo anazungumza. Unaona zile. Kwa hiyo ni post ambayo ameijibu kwa kulainisha sana, hajamtaja wala kumlenga moja kwa moja. Unafahamu chengine pia hakuna kitu kibaya sana kama mtoto wa kiume kujibishana na mwanamke ukawa unamtaja moja kwa moja. Ndio maana yeye ameamua kuiua kwa namna hiyo. So nahisi baada ya hapo yatakuwa sawa. Sidhani kama Vanessa anaweza akaendelea tena labda kutupa dongo kwa Kamikaze, kawa ni issue ambayo inaendelea sana kwa watu hao wawili.
By the way, Vanessa sio kwamba aliamua tu kutake time kujibu social media, alijibu kwa sababu aliulizwa kwenye interview na ni media, unajua zile. So alikuwa ameamua tu kuaddress ama kuimaliza kwa hivyo, lakini Kamikaze ameweza kupost na huko social media, na kama Vanessa anavyolalamika kwamba kuna posti ambayo Kamikaze aliposti ikamkera, nafikiri labda kama ni shemeji yake, labda kwa sababu sasa hivi ameachana na Jux, hata uhusiano pengine umekuwa ni shida kidogo, ilikuwa ni jambo la kumtafuta kumuuliza imekuwaje, sijapenda ulichokifanya na vitu vingine kama hivyo. Lakini tusilazimishe kwa sababu kila mtu ana mood yake, so kila mtu ambaye anaweza kumface mtu aliyomfanyia tatizo ama aliyemzungumzia vibaya na kumwambia kwamba umenikosea, au sio? Unaelewa? So mwisho wa siku nadhani kila mtu amekuwa na mood zake, na ndio maana Vanessa ameweza kuzungumza huku, hata Kamikaze naye ameweza kuposti kwenye Instagram account yake. Anyways, mwana SNS, una mtazamo gani kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.